J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, huyo ni ALLY YANGA bwana, ambaye zamani alikuwa na usemaji wake, lakini sasa hivi tubakie kama ALLY YANGA. Tuko hapa tunazungumzia mambo mbalimbali ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu yeye ni shabiki wa Young Africans, na kiukubwa zaidi Young Africans juzi bwana ilikuja barua ya TFF kupitia FIFA kwamba imefunguliwa kufanya usajili, na ilikuwa imefunguliwa kufanya usajili kutokana na madeni ambayo alikuwa anadaiwa. Nataka tujue ALLY YANGA yeye mtazamo wake ni upi na tathmini yake ni ipi kwa ile ambacho kinachoendelea hivi sasa ndani ya klabu yao. Bwana, habari bwana?
Fresh kama kawaida.
Shwari kabisa. Muda kidogo hatujakutana kudiscuss masuala ya tetesi za usajili na vitu kama hivyo. Leo tumekutana tena bwana. Kwanza tuanzie kwa upande wa klabu yako, tunaona ikiwa imefunguliwa usajili, kusajili na FIFA. FIFA ilikuwa imewafungia Young Africans kutokana na kile ambacho wote tulikisoma tukakiona, ilikuwa ikidaiwa na baadhi ya wachezaji Kambole, lakini pia tuliona mchezaji kama ambaye alikuwa ameondoka Mamadou Doumbia, naye alikuwa anadai Young Africans. Wewe tathmini yako, taswira yako ni lipi kwa hili ambalo umefunguliwa na tunaona mnaenda Julai 1 hapo, mnaenda kutangaza vyuma vipi ambavyo vitaenda kuhudumu msimu unaofuata 2023 2024 25?
Yeah, ujue kudaiwa kupo, ya kila mtu anadaiwa au kila klabu inaweza ikadaiwa, lakini yote kwa yote mimi naweza kusema kwamba tushafunguliwa kama tulivyoona barua ya kufungiwa na tushaona tena barua ya kufunguliwa. Kwa hiyo moto ni ule ule tu. Yaani ni usajili ni ule ule, tutasajili vyuma vile vile kama wametufungulia na kama kweli tulifungiwa kusajili, basi si tushafunguliwa sasa hivi hapa mwendo wa kusajili tu tarehe 1 mwezi wa 7 kama kawaida. Tunaanza. Yaani tunaanza balaa.
Hapo ALLY YANGA mnasajili au mnatangaza?
Ya tunatangaza, naweza kusema tunatangaza kwa sababu tukisema kwamba tunasajili, kusajili ni mchezaji ambaye bado hujampata, hujamalizana naye. Si bado kutangaza tu, issue ya kusajili wachezaji si tushasajili tayari. Kwa hiyo tunachosubiria sasa hivi si kutangaza tu. Yaani ndio maana unamuona engineer yuko busy anakula bata, umeona yuko Arusha huko, umeona Alikamu yuko Mbugani huko. Yaani hatuna ile yani usajili hatujautolea macho kama walivyoutolea wao macho. Kwa sababu gani nasema hivi? Sisi tulishamaliza usajili toka muda. Kwa hiyo kilichobaki ni kuwatangaza tu wachezaji wetu ambao tumewasajili dirisha hili kubwa na tuendelee na msimu unaokuja. Kwa hiyo ndio maana unakuta viongozi wetu wako busy na kula bata, unaona wachezaji kutoka matimu makubwa wamekuja. Hii yote kwa sababu ya furaha ambayo inapatikana Jangwani. Umeona, hii yote kwa sababu ya klabu yetu ni kubwa, inafuatiliwa duniani kote. Ushanielewa? Kwa hiyo hatuna pressure kama wao. Ukigusa hapa tu wanaanza kutetemeka. Sisi tushatoka, una Pacome, una Yao, una Azizi Master, una Max Nzengeli, una Djigui Diarra, Aucho. Sisi hatuwezi kuwa na pressure ya usajili. Ushaelewa? Sisi tunaongezea kidogo tu. Yaani tunaongeza tu kidogo. Kama wawili watatu tunaongeza kidogo tu. Alafu moto ni ule ule. Mchezo si uchezee. Hii ndio Yanga. Yanga leo bila siri kwa bora. Hii unaambiwa bora zaidi. Yaani ile ilikuwa bora, hii bora zaidi. Ushaelewa? Yaani wewe umekukosa goli 5 6.
Nataka timu zisije uwanjani.
Yaani tuna uhakika kabisa kwamba kuna timu tunaanza nao kwenye ngao. Hawa wameakanyaga. Yaani hawa wameatimba. Kwa sababu gani nakwambia? Unajua sisi tunataka kwenda kutesti. Yaani mfumo ule wa 5G utakuwaje? Tutaongeza au tutapunguza? Kwa hiyo tunakwenda kutesti kikosi chetu. Sisi hatuendi kushindana, tunaenda kutesti kwenye ngao. Moto ni ule ule tena umewaka zaidi ya pale. Usifanye masiala usajili huu. Watu wamesajili jamani nyinyi. Watu wanataka kuja kutambulishwa vyuma, vyuma vya maana. Wewe mtu unaanza kugombania sijui nani nani watoto wale wa Tanga mnaanza kugombana. Yeye unamwacha Inongo anakuja kugombana na wale watoto. Oh, huyu wetu, huyu wetu. Kweli jamani, tumefikia huko, eh? Kwa hiyo tunakwenda kufanya utambulisho mkubwa, na kama tulivyoambiwa na uongozi wetu, tunaenda kutambulisha mbele ya jengo lao. Hii kitu ndo ambayo sisi tunadaiwa. Achana na madai hao wanaosema. Ally Kamwe alishasema kwamba madai tunaodaiwa sisi, yani madai tunaodaiwa sisi Yanga ni madai tu ya kumfunga Kolo goli 10, ushanielewa? Madai ya kuchukua ubingwa mara 31, ushanielewa? Na madai mengine ya kuchukua Kombe la klabu bingwa. Ndo madai matatu ambayo sisi tunadaiwa au viongozi tunawadai. Au madai mengine hayo acha waendelee kuwa busy hivyo hivyo, ila mwisho wa msimu na kuhakikishia mwisho wa msimu wanasema sisi tunadaiwa, sisi tumefungiwa, mwisho wa msimu Mangungu atakuja kulaumiwa tena. Naongea kwenye kamera za Mtita, je, ala Mtita. Mwisho wa msimu sisi tunadaiwa. Wanasema tunadaiwa, sisi tumefungiwa. Mwisho wa msimu na kuhakikisha mwisho wa msimu. Si wako busy na mambo yetu sisi. Mambo yetu sisi ya kudaiwa, sijui mambo ya kufungiwa, sijui mambo ya nini. Kinachofuata mwisho wa msimu unakuja kumlaumu tena Mangungu. Niko hapa. Yaani Mangungu anakuja kulalamikiwa upya. Kwa sababu gani? Yaani wao hawafocus na timu yao. Sijui chanielewa. Kitu ambacho wamefeli. Yaani na kitu ambacho sisi tumewapiku makolo, kuna namna ambavyo sisi tunajua kuwachezeshea. Yaani ikishafika kwenye dirisha la usajili na kuhakikishia mimi sijui linaloendelea kwenye uongozi kama kweli Chama tumemsajili au hatujamsajili. Ila na kuhakikishia hata kama Chama hajakuja Yanga, kuna kitu Yanga tunafanikiwa tukiwa tunamtaka Chama. Huu msimu wa 4. Unaelewa? Huu msimu wa 4 kila dirisha Yanga wanamtaka Chama. Kila dirisha Yanga wanamtaka Chama. Na kuhakikishia asipokuja msimu huu kuna kitu Yanga tunafanikiwa kupitia Chama.
Ya, kitu gani ambacho nakizungumzia leo?
Hiyo mimi nakupa, hiyo mimi nakupa. Huu msimu wa 4, tunaelewa? Huu msimu wa 4, msimu wa kwanza Yanga walizushiwa na mtaka Chama, msimu wa pili wakazushiwa Yanga na mtaka Chama, msimu wa tatu huu wa 4 kama hatujamchukua Chama, yani sisi Yanga, yani na uongozi pia. Na haya mafanikio tunapata kumpiga tano, kumfanya nini, kuchukua makombe mengi mengi, kwa sababu hii tumeanza ujue. Yani hili trailer ule. Yani haya makombe matatu aliyopita sio manne, hili ni trailer. Msimu ndo tunaanza. Kwa hiyo kuna kitu tunafanikiwa sana kwa sababu tunaona ndugu zetu wanaingia kwenye 18. Yaani sisi tushaanza tu habari za kumtaka Chama, wanaingia kwenye 18, wanaingia na miguu yote.
Sio kwamba yeye Chama ndio anatengeneza sababu za kama kutaka kuondoka kuitikisa timu yake ili apate kiwango kizuri cha hela kwenye mkataba ambao unakuwa mpya.
Yote inawezekana. Sasa kama watu wanatenga bajeti ya milioni 200 kusajili wachezaji 6 4, Chama anataka peke yake. Sisi tukitingisha tu wanampa milioni 300. Wewe unaona kuna usajili tena hapo? Ndio maana nakwambia kuna kitu sisi tunafanikiwa kwa sababu ya huyu. Yaani anakupa ya ndani kabisa chimbo. Nakwambia ila ile tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7. Hii unaambiwa sio hii tena, sio weka bando. Hii haina haja ya kuweka bando, tukutane sehemu husika. Yaani tukutane sehemu husika, kuna jambo kubwa sana linaenda kutokea. Wananchi kama vipi ikiwezekana tukutane Jangwani. Kuna jambo kubwa sana kuja kutokea, tukutane pale tarehe 1 mwezi wa 7 kesho kutwa. Kesho kuna mbungi tunaipiga kesho. Watu wanataka kwenda kupasha, wanataka kwenda kufanya mazoezi. Tarehe 1 mwezi wa 7 kuna jambo kubwa sana. Kubwa linaenda kutokea. Hii ni surprise. Ni surprise kwa mashabiki wa Yanga, ni surprise kwa viongozi pia wenyewe wanataka surprise. Kwa hiyo tukutane pale Jangwani. Hiyo nazungumzia mimi kama mimi kwa sababu ni Yanga, lazima niende pale Jangwani. Sijui kinatokea nini tarehe 1, ila mapema tu mwezi wa 7 mimi niko pale Jangwani. Mapema sana.
Au mnataka kunywa supu kwa ajili ya Chama?
Inawezekana tukaambiwa bwana yeye supu kama kawaida. Unajua Yanga bwana jambo dogo.
Maana nyie hamna dogo nyie.
Ndio. Sisi hatuna dogo kweli ujue. Wakishatangaza supu supu kweli. Sisi hatuna jambo dogo, hawezi kwenda, huwezi kuchukua wananchi ukaenda kuwashindisha makao makuu bila kula. Sisi tushatoka huko. Mambo yao wanaweza huko ukoloni huko. Wanaenda kushindishwa Bunju kule, wanaenda kukatakata majani nini, hapo wanatoka Kapa, wanakula kiapo. Sisi hatuko hivyo. Ukija pale si unagonga supu. Ukija pale unakula supu mpaka unaiacha. Huko kwa wenzangu, kwa wengine ukute kama unani unataka kula ujana, hakuna kitu cha maana. Unaelewa? Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 kuna jambo kubwa linaenda kutokea Tanzania. Na kwenye tasnia ya mpira.
Wananchi najua mnafurahi nyie kwamba wachambuzi wanawahakikishia Chama deal done. Ndio kitu ambacho mnakifurahia nyie.
Alafu katika watu ambao sasa hivi sisi hatuwafuatilii wachambuzi ni watu wa Yanga. Yaani sisi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga na hususa viongozi wa Yanga. Yaani hakuna kiongozi sasa hivi anayemfuatilia mchambuzi. Yaani huo ni ukweli. Unaelewa? Hakuna shabiki sasa hivi wa Yanga anaweza kakaa akamsikiliza mchambuzi eti dili dani, oh sijui hamna hela kumsajili. Yaani nyinyi mtaka tuingiza sisi kwenye chaka. Yaani sisi mashabiki wa Yanga mtuingize kwenye chaka, wachambuzi nyinyi, wachambuzi wenyewe wanachambua matembele, hawawezi kutuingiza kwenye chaka sisi. Sisi tuna focus na klabu yetu. Yaani sisi tunawasikiliza uongozi, tunasikiliza uongozi matakwa yake kwamba tunamtaka nani, tumwache nani. Unaelewa? Sisi wenyewe tumelizika. Yaani wewe mchambuzi tu ametoka madongo kuinama huko anakuja kukuambia hiyo Yanga wamalizana na Chama, mkataba watamshiji mshahara milioni 80. Sisi tuingia kwenye 18.
Hata ila Chama linatokea wapi?
Wao ndo yani sasa hivi unaambiwa kama dozi.
Kwa sana nyie mnalitumia kuweza kuwatikisa.
Na sisi tunalitumia kwa sababu kuna kitu tunafanikiwa. Ila sisi mashabiki wa Yanga sio kwamba tunawasikiza wachambuzi. Sisi tuna focus kivyetu vyetu.
Ushanielewa? Na sisi tunaingiza chaka wachambuzi. Ushanielewa? Wakiandika Chama dili dani Yanga, na sisi tunapita humo humo. Chama dili dani. Kwa hiyo wanakuwa wao tunajaza upepo mibichwa hiyo, unaambiwa kama wale tenge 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 mibichwa mikubwa. Kwa hiyo na sisi tunaingia huko huko kwenye 18 18 zao. Kumbe sisi tuna akili zetu, tushajua. Uongozi hawafuatilii wachambuzi uchwala. Yaani mimi shabiki wa Yanga na mwanachama halali ambaye nimelipia kadi yangu, nikae nimsikilize mchambuzi uchwala ambaye kwamba yani yeye analipwa kupitia Yanga. Ushanielewa? Kwa sababu Yanga anatoa ajira. Ukisema vibaya Yanga unalipwa. Yaani kuna watu wapo wameajiri watu waseme vibaya Yanga, wanalipwa. Yaani wanapewa hela kabisa. Hata wewe kama hauna ajira, wewe iseme tu Yanga vibaya, kuna watu watatokea watakuja kukupa hela kwa sababu unaisema vibaya Yanga. Kwa hiyo hao watu ambao wapo kwa sababu ya kuisema Yanga vibaya, wao wameajiriwa. Ila mimi kama mimi mwanachama halali wa Yanga, yaani mimi siwezi kuingia kwenye mifumo ya wachambuzi ambao hawaeleweki. Yaani wao wapo tu kwa sababu ya content zao, wapate content, wafuatiliwe sijui nini. Mimi siko hivyo. Mimi ni shabiki na mwanachama halali wa klabu yangu pendwa. Ushanielewa? Nikitaka kujua habari zangu lazima nisikize viongozi. Jambo lolote mimi siwezi kufocus nalo kama uongozi hujasema. Na ndio maana hata issue zilipotokea kufungiwa, hakuna kiongozi ambaye alisema kwamba sisi kweli tumefungiwa. Hakuna.
Lakini tuliona taarifa kupitia TFF.
Sasa taarifa hizo zipo, lakini mimi kama mimi mwana Yanga, yani mimi ni Yanga. Yani mimi hata ongee nani, mimi sisikilizi. Yaani hata aseme nani kama sio Yanga, mimi ndugu yangu sisikilize. Kwa upande wangu mimi. Yaani kama habari haijatolewa na Ally Kamwe, kama habari hajaongea Privadinho, kama habari sio hajaongea engineer, mimi siwezi kukubaliana na hiyo habari. Mimi nasubiria habari kutoka kwa Ally Kamwe, nasubiria habari ya uhakika kutoka kwa uongozi wangu wa Yanga. Yaani Ally Kamwe akishasema tu bwana kweli tumefungiwa, mimi naamini. Sasa kama mwandishi na ni msemaji wetu hajasema kwamba sisi tumefungiwa, mimi nitaamini vipi? Umeona? Kwa hiyo lengo hawa washaingia kwenye 18, ndio nakwambia msimu unaokuja wataendelea kumlaumu Mangungu, na naona kabisa wataenda kuchoma mpaka nyumba ya Mangungu. Kitu tutakachowafanyia raundi hii, hakuna msimu ambao Simba atakwenda kuharibu kama huu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.